Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Namshukuru Bwana tena kwa ajili ya siku ya leo.
I thank God again for this day.
Naamini kila mmoja alikuja na Biblia yake.
I believe everybody came with a Bible.
Katika vitu vingi ambao tunanunua,
In many things that we buy, there's one thing we forget to buy, the Bible.
kuna kitu tunasahau kununua, ni Biblia. Maana kuna wengine wanasikia aibu ya kutembea na Biblia njiani.
Because others are scared, they are ashamed to walk with the Bible on the road.
Wanasema nikitembea na Biblia watasema mimi ni pastor.
They say if they walk with the Bible, they're going to say, I'm a pastor.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Hakuna mtu alizaliwa akajua atakuwa pastor.
Nobody was born knowing they're going to be a pastor.
Hata mimi ungeniuliza sikujua siku moja nitaweza kuwa pastor.
Even me, if you ask me, I didn't know one day I'm going to be a pastor.
Lakini Mungu akipanga, upende usipende, utajipata huko shambani mahali.
But if God planned, even if you like it or not, you find yourself in the garden.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na Biblia,
So it's good to have a Bible
maana kila kitu tunachokiona kitapita,
because everything that you see will pass.
na kitakachosimama,
And the only thing that's going to remain, what is going to help us, is the Word of God.
kitakachotusaidia ni neno la Bwana. Bwana azidi kuwasaidia.
May God help us.
Taomba tuweze kusimama na tuweze kusoma neno la Mungu.
I want us to stand up so we can read the Word of God.
Karibuni kwa kila mmoja.
We are all welcome.
Karibu sana kwa kukuja kumwabudu Bwana.
You are welcome to come and worship God.
Tutafungua Biblia katika kitabu cha Joshua.
We're going to open our Bible in the book of Joshua,
Tutasoma Joshua 24,
chapter 24,
tutasoma 14 mpaka 18.
chapter 14, verse 14 to 20.
Joshua 24, tutasoma 14 mpaka 18. Na Mungu ataenda kutubariki. Bila kukawia nitasoma katika jina la Yesu. Basi sasa mcheni Bwana, mtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, Asha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu.
Joshua chapter 24, verse 14 to 18, and I read, Now therefore fear the Lord and serve him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the flood and in Egypt, and serve the Lord. And if it seems evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve. Serve whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites, in whose land ye dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. And the people answered, said, God forbid that we should forsake the Lord to serve the other gods. For the Lord our God, it is that brought us up And our fathers out of the land of Egypt, from the house of bondage, and which did those great signs in our sight, and preserved us in all the way wherein we went, and among all the people through whom we passed. And the Lord drove out from before us all the people, even the Amorites which dwelled in the land. Therefore, we will also serve the Lord, for he is our God. Amen.
Amen. Amen. Tunaweza kukaa.
Amen.
Bwana wabariki.
We can sit down. God bless us.
Wiki iliyopita
Last Sunday,
tulikuwa nafunzwa kuhusu kupanda mbegu njema ndani ya maisha ya mtu mwingine.
we learned about sowing good seed in our neighbors.
Tulikuwa mtumishi wa Mungu alitufasiria
The servant taught us a lot about it,
namna ya kupanda mbegu njema ndani ya maisha ya yule mwingine.
how to sow a good seed in the others.
Na siku ya leo kichwa cha neno ama topic
And today the theme or the topic, it says,
inasema uamuzi wako
your decisions,
unaweza kusaidia yule yuko kando.
it may help the other person next to you.
Uamuzi ambao wewe utauchukua leo
Your decision that you may make today,
unaweza kusaidia yule jirani yuko pale kando.
it could help your neighbor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapa tunasikiliza habari ya Joshua.
Here we hear about Joshua.
Joshua alikuwa na watu wengine ambao Mungu aliwasaidia kutoka Misri.
Joshua had other people that God helped them to leave Egypt.
Walikuwa wengi, walipitia mambo mengi njiani.
There were many. They went through a lot on the way.
Tunaposoma Biblia utaelewa challenge ambao walipata njiani.
When we read the Bible, we will see the challenges that they went through on the way.
Utasikia majaribu mbalimbali ambao walipitia.
You will hear a lot of temptation that they went through.
Japo Mungu kuwatoa katika nchi ya Misri,
Despite God removing them from Egypt,
ilifika wakati ni kama walikuwa katika kuchanganyikiwa.
it reached a point it's like they were confused.
Ilifika wakati ni kama hawakujua wafanye nini.
It reached a point it's like they didn't know what to do.
Ilifika wakati wakashindwa wafanye nini.
It reached a point they didn't know what to do.
Ilifika wakati hata wakasahau kama wataendelea kumwabudu yule Mungu
It reached a point they even forgot if they should worship God
kwa sababu ya yale mambo walikuwa wanapitia.
because of what they were going through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Ni kama hali ambayo tunayopitia siku ya leo.
It's like what we pass through today.
Watu wengi wanasahau kama jinsi tulivyo ni kwa sababu ya kazi ambayo Mungu alifanya.
Many people forget that the way they are is because of the work that God did.
Watu wengi wanasahau kama cheo walizo nazo ni kwa sababu Mungu aliwapatia.
Many people forget that whatever they have is because of what God gave them.
Watu wengi wanasahau kama uhai wako nao ni kwa sababu Mungu anakubali wawe hai.
Many people forget that the life they have is because God agreed that they may have a life.
Watu wengi wanasahau kama familia ambazo ziko nzuri wako nazo ni Mungu aliwapatia.
Many people forget that the good family that they have is because God gave it to them.
Wanakaa katikati hali ya kuchanganyikiwa.
They live being confused.
Hawajui wafanye nini.
They don't know what to do.
Hawajui waabudu nini.
They don't know who to worship.
Na wakaanza kuzingatia na kuabudu miungu migeni.
And they started emphasizing worshiping new gods.
Hawa watu walipotolewa huko Misri,
When they were removed from Egypt,
hawa watu walipopiganiwa vita kule njiani, hawa watu Mungu alipowatendea mambo mengi makuu njiani,
when they were fought the battle, when God did a lot of things on their way, they reached a point they forgot all of it.
walifika mahali wakasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Lakini tunaposikia Joshua hakuchoka kuwaongelesha, hakuchoka kuwaambia waamuzi wake.
But when we hear Joshua, he didn't forget to talk to them. He did not tire to talk to them.
Aliona jinsi walikuwa wanafanya, aliona tabia walizokuwa nazo, aliona uamuzi ambao waliuchukua, aliona vile walisahau yale mema ambayo Mungu aliwatendea.
He saw what they were doing. He saw their behavior. He saw their decision that they took. He saw how they had forgotten everything good that God did to them.
Na Joshua akaanza kuwaongelesha,
And Joshua started talking to them.
akawaambia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
He told them, me and my house, I will serve the Lord.
Hata kama nyinyi mnaona kama sio ya maana,
Even if you think it's not good,
hata kama nyinyi mnaona ni kama mnataka kurudi kwa zile miungu za baba zenu,
even if you feel like you want to go back to your other gods,
lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
but me and my house, I will serve the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ule uamuzi wa Joshua, ile maneno Joshua aliwaongelesha
The decision of Joshua, the word that Joshua told them, he helped them.
iliwasaidia, iliwasaidia.
He helped them.
Walifika mahali nao wakasema hapana, Hatuwezi kuabudu miungu migeni, hatuwezi kumwacha huyu Mungu.
They reached a point. They said, no. We will not worship foreign gods. We're not going to leave God.
Wakaanza sasa kukumbuka mahali Mungu aliwatoa pamoja na baba zao, zile vita Mungu aliwapigania,
They started remembering where God removed them together with their fathers. The fight that God fought for them, where they reached,
mahali walifika wakatambua ya kuwa ni kwa sababu ya Mungu.
they realized it was because of God.
Mwishowe nao wakasema
At the end, they also said, we will also serve the Lord.
nasi tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna hii msemo ambao Wakristo tunaitumia sana.
There is this saying Christians use a lot.
Mara nyingi tunazoea kusema wokovu ni wa mtu binafsi.
Many times we like to say that Christianity is for an individual.
Ni kweli uamuzi wokovu ni wa mtu binafsi.
It's true, Christianity is for individual.
Lakini pamoja na hayo hatuwezi kunyamaza kuwashuhudia watu wema wa Bwana.
But together with that, we cannot be quiet to testify the good things of God.
Hatuwezi kunyamaza kuwakumbusha wale watu ambao wamesahau
We can't be quiet to remind the people that have forgotten where God has taken us,
mahali Mungu ametutoa, mahali kazi ambayo Mungu alifanya, vita ambayo Mungu alipigana.
the work that God did, the fight that He fought.
Hatupashe kusahau kuwakumbusha watu ya kuwa maisha mazuri ambayo wako nayo ni Mungu aliwapatia.
We cannot forget. We should not forget to tell people that the good life that they have, it's God that gave it to them.
Familia nzuri ambayo unaweka mbele, unaona unaishughulikia zaidi,
The family that you put ahead and you work for hard toward for it,
unapasha kujua ya kuwa ni Mungu alikupatia.
you should know that God is the one that gave you that family.
Kazi ya maana ambayo uko nayo unaheshimika,
The good job that you have and you are respected.
unapita unaingia kwa ofisi, watu wanakuheshimu,
You pass and you go in the office and people respect you.
ni kwa sababu ya hiyo kazi ambayo Mungu alifanya.
It's because of the work that God did.
Kwa hivyo ni jukumu letu
It's our work
kuwasaidia watu wale ambao wamesahau
to help those people that have forgotten the goodness of God in their life.
wema wa Bwana katika maisha yao, watu wale ambao wamesahau jukumu la kumwabudu Mungu,
The people that have forgotten the duty to worship God.
wale watu ambao wamesahau jukumu la kumtumikia Mungu.
Those people that have forgotten the duty to serve God.
Kazi ya Mungu ni kubwa,
The ministry of God is big.
lakini wafanyakazi hakuna,
There's just a few workers
sababu watu wa katika confusion, sababu watu wamesahau kule Mungu aliwatoa.
because people are confused. Because people have forgotten where God took them from.
Watu wako busy kushughulikia maisha,
People are busy with their life.
watu wako nashughulika watakula nini,
People are worrying of what they're going to eat.
watu wanashughulika watavaa nini,
People are worrying about what they're going to wear.
watu wanashughulika vile watajenga manyumba makubwa,
They are worried how they're going to build big houses.
lakini wanasahau yule Mungu mahali aliwatoa.
But they forgot this God where He took them from.
Lakini mimi na wewe siku ya leo ambao uko mahali hapa tunasikiliza huu ujumbe,
But me and you today, that is here and listening to this word,
ambao tunasikiliza jinsi Joshua alivyoongea na hawa watu,
that's hearing what Joshua told these people,
ambao tunasikiliza jinsi Joshua alivyochukua waamuzi,
that are hearing how Joshua made a decision.
ni jukumu letu nasi kuchukua waamuzi
It's our duty to make a step
ili kusaidia yule dada ako pale kando, ili kusaidia yule baba ako pale, ili kusaidia yule kijana ako pale.
to help that sister, to help that father, to help this brother.
Vijana wako na nguvu ya kumtumikia Bwana,
Young people that have the strength to serve God.
lakini wako huku mitaani wanachanganyikiwa,
They are just outside and they are confused.
wako katika makampuni wanachanganyikiwa na kazi,
They are in the companies and they are confused with work.
hawana hata lisali moja la kumwabudu Bwana, hawana hata dakika mbili ya kumwabudu Bwana,
They don't have even 1 hour to serve God. They don't have even 2 minutes to worship God.
hawana hata dakika moja ya kumwambia Bwana anastahili.
They don't even have 1 minute to say, God, thank you.
Wako katika hali ya kutafuta maisha.
They are just looking for life.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Biblia inasema yamfaa nini mwanadamu
The Bible says what does it worth a human being to gain all the world and to lack the heaven?
kupata ulimwengu wote na kukosa ufalme? Mali tuliyo nayo bila Mungu
The wealth that we have without God, it's nothing.
ni bure. Maana asipolinda hiyo mali,
If God does not guard the wealth, even the happiness of it, you won't see it.
hata furaha yake hautaiona. Familia nzuri tulizo nazo ni kwa sababu ya huyo Mungu.
The good family we have, it's because of this God.
Maana asipolinda hiyo jamii, hata hautakuwa na furaha ya hiyo familia.
If He doesn't protect that family, you won't even be happy for that family.
Afya ulio nayo ya kufanya kazi Ni kwa sababu ya kazi Mungu aliyofanya pale msalabani.
The health that you have to work, It's because of the work that God did at the cross.
Ikiwa hatafanya chochote, ikiwa hatashughulikia hiyo kazi yako,
If you can't do anything, if you won't work for that job, you won't even have the strength to go to work.
hauwezi kupata hata nguvu ya kwenda kuifanya. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wa kuchukua uamuzi.
So it's a time to make a decision.
Uamuzi ambao utauchukua utasaidia jirani ambaye ako kando.
A decision that you're going to take is going to help the neighbor that's there.
Uamuzi ambao utachukua utasaidia yule yuko kijana yuko pale anachanganyikiwa.
The decision that you make is going to help that young fellow that's confused.
Uamuzi ambao utauchukua utasaidia yule dada yuko pale ajue afanye nini.
The decision you make is going to help that sister that's there and that don't know what to do.
Uamuzi ambao utauchukua utasaidia huyu mama yuko hapa anahangaika.
The decision you make is going to help this mother that's here that's struggling.
Joshua alichukua uamuzi, akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Joshua made a decision. He said, me and my house, we will serve the Lord.
Hakusema ya kuwa wokovu ni wa binafsi.
He didn't say that the salvation is for individuals.
Hakusema nitaenda kanisani peke yangu nitaacha watoto wangu.
He didn't say, I'll go to church alone and I'm going to leave my children.
Inafika wakati unaona wazazi wanaenda kanisani wanaacha watoto nyumbani.
You reach a time parents go to church and they leave their kids home.
Unasikia wanasema watoto wanasumbua.
You see, they say that kids are disturbing.
Tukienda na wao kanisani wanapiga kelele.
If we go to church with them, they are making noise.
Hao watoto wanatusumbua.
These kids are disturbing.
Wacha niende nikaombe, nitawaombea.
Let me just go and worship. I'll pray for them.
Joshua alisema mimi na nyumba yangu
Joshua said, me and my house, I will serve the Lord.
nitamtumikia Bwana. Hao watoto wanapoletwa kanisani wakiwa wadogo,
When these kids are brought to church when they're young,
ile mambo wanayasikia kila siku, hiyo maombi tunaomba kila siku, kuna jambo Mungu atakuwa anafanya katika maisha yao.
those things that they hear every day, the prayer we pray every day, there is something that God is going to do in their life.
Ikiwa walikuwa wanasumbua, siku moja hawatasumbua tena.
If they were disturbing, one day they will not disturb.
Ikiwa walikuwa waelewe, siku moja wataelewa.
If they didn't understand, one day they're going to understand.
Ikiwa walikuwa wajue kuimba, siku moja wataimba na watachukua uamuzi wa kumtumikia Bwana.
If they didn't know how to sing, one day they'll be able to sing. And they will make a decision to praise God.
Lakini tukiwaacha nyumbani, tukisema wanasumbua, watakapokuwa watu wazima hawatakuwa na shauku ya kumwabudu Bwana.
But if we leave them home, if we say they disturb, when they grow up, they will not have the desire to worship God.
Hakutakuwa kiu ndani yao ya kumpenda Bwana.
They won't have the urge to serve God.
Hawatajua yule Mungu ni nani, maana hawakumjua tangu walipokuwa watoto.
They won't know who is that God. Because they didn't know them, they don't know him when they were young.
Daudi alisema
David said,
wakati alipokuwa mtoto alifanya mambo kama mtoto, na wakati alipokuwa mtu mzima alifanya mambo kama mtu mzima.
when he was young, he did like a young person. When he grew up, he did like an adult.
Yale watoto wanafanya siku ya leo, hiyo fujo ambayo tunaona kama ni fujo kwetu, siku ya kesho haitakuwa fujo.
What kids are doing today, the disturbance that we see, tomorrow is not going to be disturbance.
Watakuwa na ushuhuda, wataanza kuambia watu wengine, wataambia watoto wengine, mimi nilikuwa mtoto nilipelekwa kanisani na wazazi wangu.
They're going to have a testimony. They're going to start telling other people. They're going to tell other kids. I was a child, my parents took me to church.
Mimi nilikuwa mtoto nilianza kumuimbia Mungu, na siku ya leo nimekuwa mtu mzima.
I was a child, I was singing to God. And today I'm an adult.
Watamtia mtu moyo, watamtia mtu moyo, watatia marafiki shuleni moyo, watawasaidia majirani, watatoa ushuhuda kuhusu yale Mungu ambaye alitenda katika maisha yao.
They're going to encourage somebody. They're going to encourage somebody. They're going to encourage their friends at school. They're going to help their neighbors. They're going to give a testimony of what God did in their life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Uamuzi ambao utauchukua leo utasaidia yule jirani yako pale ambao anaona kama kwenda kanisani sio ya maana.
The decision that you make today is going to help that neighbor that thinks going to church is nothing.
Mungu ametupatia wiki mzima.
God has given us the whole week.
Mungu ametupatia masaa mengi.
God has given us a lot of hours.
Inapofika siku ya Sunday, tuko na lisali moja tu, lisali moja peke yake ya kuja kumwambia Baba asante, kuja kumwambia Mungu unastahili, kuja kumwambia Mungu wewe unatosha, kuja kumwambia Mungu hakuna kama wewe, kuja kuwashuhudia watu matendo makuu ya Mungu.
When it gets to Sunday, we only have 1 hour. 1 hour only to come and tell God thank you. Tell God you're worthy. Tell God you're everything. To come and tell God there's none like you. To come and testify people the goodness of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna dada moja alikuwa ni mwalimu wa watoto wa darasa ya watoto ya kanisani.
There was one sister, she was a teacher for the Sunday school kids.
Kuna wakati alitutolea ushuhuda.
She gave us a testimony.
Alienda mahali na akakaribishwa
She went somewhere and she was welcome.
na akapewa nafasi ya kwenda kuhudumia watoto.
And they gave her a chance to minister unto the children.
Sababu ilikuwa mara yake ya kwanza kufika mahali pale.
Because it was her first time to get there.
Alitaka kuanzia mwanzo na watoto.
She wanted to start from the beginning with the kids.
Alianza na maswali kuwauliza watoto,
She started asking the kids before introducing herself.
kisha yeye kujitambulisha na akaanza kuwauliza watoto,
She started asking kids questions.
Mungu ni nani?
Who is God?
Watoto wakaanza kumwangalia,
The kids started looking at her.
na kulikuwa watoto wengine wamekomaa.
And there were other kids that were a little bit grown.
Kuna watoto wengine walikuwa wale wakubwa walikuwa na miaka kama 14.
Some were like teenagers, 14.
Akawauliza Mungu ni nani?
She asked them, who is God?
Na wote walikuwa wanamwangalia.
And they were all looking at her.
Akawauliza, mjue Mungu ni nani?
She asked them, you don't know who is God?
Wakamwambia ndio, hatujui.
They said, yes, we don't know.
Wakaanza kumwambia yale ambayo wamefunzwa shuleni.
They started telling her what they were taught in school.
Walimwambia mwalimu ya kuwa wao wanajua hakuna Mungu.
They told the teacher, them they know there's no God.
Walimwambia mwalimu wao yale mambo ambao wanakuwa wanawaambia shuleni.
They told the teacher the things that they are taught in school.
Ikiwa wanaishi vizuri ni sababu wazazi wao wanafanya kazi.
If they live good, it's because their parents work hard.
Ikiwa kuna vitu mbalimbali wanaziona wanacheza na ma iPad na manini kwa sababu ya technology.
If they have good things, it's because of the technology.
Kuna watu wako na akili walifanya zile vitu.
There's people that have knowledge and did that.
Kuna watu wako na akili walitengeneza zile vitu.
There are people that have knowledge and created those things.
Hiyo ndio ilikuwa msingi ya wale watoto
That was the foundation of those kids in their heads.
katika vichwa zao. Na huyu mwalimu akajiuliza swali,
And this teacher asked herself, I'm a visitor here.
mimi ni mgeni mahali hapa, nitawasaidia aje hawa watoto?
How am I going to help them?
Maana leo nakuja na kesho sitakuwa hapa.
Because today I'm coming and tomorrow I may not be there.
Nitafanya nini kusaidia hawa watoto?
What should I do to help these kids?
Ilibidi apate nafasi,
She needed to get time.
aombe ruhusa ya kuanza kwenda pale
She needed to ask permission to go there
ili kutaka kuwasaidia wale watoto wajue kama kuna Mungu, wajue kama hiyo technology ni akili Mungu anawapatia watu.
so as to try and help those kids to know that there's God, to know that technology is the knowledge that God gives people.
Yule mwalimu alituambia haikuwa kazi rahisi.
That teacher told us it wasn't an easy task.
Alipata nafasi ya kwenda pale, alipata nafasi ya kuwaongelesha watoto, alipata nafasi ya kuwasomea Biblia, alipata nafasi ya kuwaonesha kazi ambayo Mungu alifanya,
She got a chance to go there. She got a chance to talk to the kids. She got a chance to read the Bible to them. She got a chance to show them what God has done.
na watoto wakatoka katika hiyo confusion,
And the kids left that confusion.
na watoto wakaanza kwenda kuambia wazazi wao nyumbani
And the kids started telling their parents at home
yale maneno ambayo aliwafunza, na watoto wakasimama, na watoto wakaendelea.
the things that she taught them. And the kids stood up. They continued.
Saa hii ni watoto wazuri, wanampenda Mungu, wanajitoa kwa ajili ya Mungu, wanaingia katika kwaya kumwimbia Mungu kwa sababu ya kazi ambayo yule mwalimu alienda kufanya.
Now they are good kids. They love God. They give themselves to God. They go to choir and praise God because of the work that that teacher did.
Ikiwa tutanyamaza, ikiwa tutasema tu wokovu ni wa mtu binafsi,
If we're going to be quiet, if we just going to say salvation is for individuals,
yule mtoto ambaye yuko pale anaendelea kukomaa mpaka kueneza miaka 14
if that child that's growing and is about 14 years,
ambaye ajui ya kuwa kuna Mungu,
that doesn't know if God exists, who is going to help them?
atasaidiwa na nani? Ikiwa wewe na mimi tutanyamaza,
If me and you are going to be silent,
yule jirani ambaye ako pale kando, ambaye anaona kukaa nyumbani ni kawaida,
the neighbor that's there, that feels like staying home is okay,
ambaye anaona kukaa Sunday kuwatch TV tangu asubuhi mpaka usiku ni kawaida,
that feels like staying home and watching TV the whole day is just normal, who is going to help them?
atasaidiwa na nani? Uamuzi wako utasaidia jirani.
Your decision is going to help your neighbor.
Uamuzi wako utasaidia hata madada zako.
Your decision is going to help even your sisters.
Kuna watu wamefungwa na mila na desturi,
There are people that have been trapped by cultures.
hawajui wafanye nini.
They don't know what to do.
Wanaona kile kitu ambao wako nafanya kiko sawa,
They think what they are doing is right.
wanaona kile kitu ambao wako nafanya kinastahili,
They think what they are doing is right.
wanaona yale mambo ambao wanayapitia yanafaa.
They think that what they are going through is worthy.
Hawajui kama wako kando na mapenzi ya Mungu.
They don't know that they are going against the will of God.
Ni jukumu lako na yangu tuweze kuwasaidia, kuwatoa katika hiyo confusion,
It's your duty and my duty to help them, to remove them from that confusion,
kuwatoa katika ile mambo ambayo wanayafanya,
to remove them from what they are doing,
kuwatoa katika hizo njia mbaya wanazoziendea.
to remove them from the bad ways that they are going through.
Tukinyamaza hatutaweza kusaidia watu.
If we keep quiet, we won't help others.
Tukinyamaza hatutaweza kusaidia wale watoto.
If we keep quiet, we won't be able to help those kids.
Tukinyamaza hatutaweza kusaidia yule jirani.
If we keep quiet, we won't be able to help that neighbor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Wiki iliyopita tulikuwa naongeleshwa katika kitabu cha Luka 22.
Last Sunday, we were taught in the book of Luke 22.
Tulisomewa 31
We read verse 31 to 32.
mpaka 32, ambao Peter alikuwa anaambiwa
Peter was being told,
akiimarika
if he is lifted,
aimarishe wengine,
let him lift others.
akisimama aweze kuwasimamisha wengine.
If he stands, that he may help others to stand too.
Hiyo ndio jukumu letu kama Wakristo.
That's our duty as Christians.
Hiyo ndio jukumu langu kama Mkristo.
That's my duty as a Christian.
Ukiona kuna jambo ambalo unalielewa
If you see that there's something that you know about God,
kuhusu Mungu na yule ako pale kando hajaelewa,
and the other one that's next to you doesn't understand, it's your duty to help them.
ni kazi yako kumsaidia na ni kazi yangu kumsaidia.
And it's my duty to help them.
Kwa hivyo mpendwa unayenisikiliza, mahali pote, hata huko kwa mtandao,
So, brother that is listening to me, everywhere, even on the network,
mahali pote online unapatikana, ikiwa umepata ujumbe huu, ikiwa unasikia ujumbe huu, uamuzi wako utasaidia jirani.
everywhere that you are, if you get this word, if you are listening to this word, your decision is going to help the neighbor.
Uamuzi wako utasaidia madada zako.
Your decision is going to help your sisters.
Uamuzi wako utasaidia wazazi wako.
Your decision is going to help your parents.
Uamuzi wako utasaidia wale watu ambao wanafanya na wao kazi.
Your decision is going to help those people that you work with.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Niko na ushuhuda ingine.
I have a testimony.
Kuna kijana ambao ninamjua,
There's this young man that I know.
kijana ambao ni mtoto wangu wa kiroho.
He is my son.
Tulipopatana
When we met,
alikuwa hajamjua Mungu.
he didn't know God.
Alitupatia ushuhuda.
He gave us a testimony.
Tulipoanza kumuongelesha kuhusu maneno ya Mungu,
When we started talking to him about God,
tulikuwa tumeweka saluni na msichana wangu hapa.
we had a salon with my daughter.
Tulikuwa tunafanya kazi ya saluni na alikuwa anakuja kama customer.
We used to do hair. And he used to come like a client.
Ni kijana alibarikiwa, ako na nywele nyingi sana.
He's blessed, he has a lot of hair.
Alikuwa anakuja tunamuosha hiyo nywele, na msichana wangu mahali hapa alikuwa anamsuka, sababu alikuwa anapenda kusukwa zile nywele za zigzag.
He used to come, we used to wash his hair. And I used to braid his hair. He used to like getting zigzag cornrow.
Kila siku akikuja tunamuongelesha neno la Mungu.
Every day when he came, we used to talk to him about God.
Haikuwa rahisi.
It wasn't easy.
Tunamuuliza, kwa nini unachukua uamuzi wa kusuka nywele badala uende kunyoa?
We asked him why did he choose to braid his hair instead of cutting it?
Akasema anasikia ako uhuru kusuka kuliko kunyoa.
He said he felt free braiding his hair than shaving it.
Na siku moja akatuambia yeye kuna ushuhuda mbaya kuhusu Wakristo.
And one day he said he had a bad testimony about Christians.
Siku ile nikamwambia utakuja tuongee.
One day I told him to come and we're going to talk.
Nikamuita kwa nyumba.
I called him home.
Akakuja.
He came.
Tukakaa pale, nikaanza kumuuliza maswali.
We sat there and I started asking questions.
Akatuambia yeye ni mtoto wa mchungaji.
He told us he's a child of a pastor.
Wamekomaa wakimpenda Mungu.
He's been raised loving God.
Wamekomaa wakifanya kazi ya Mungu.
They grew up serving God.
Lakini walikuwa wamevunjwa moyo na Wakristo.
But they were heartbroken by Christians.
Kwa sababu Wakristo walipea baba yao sumu
The reason being, Christians, they gave their father poison.
na alikufa.
And he died.
Na wakabaki katika maisha ya kuhangaika.
And they were left suffering.
Na wakabaki katika maisha ya mateso.
They were left struggling.
Na tangu pale yeye alichukua uamuzi
Since then, he made a decision not to worship God anymore.
wa kutokumfuata Mungu tena. Nilisikia huo ushuhuda, roho yangu ikaumia sana.
I heard that testimony. My heart was heartbroken.
Lakini pamoja na hayo nilisema sitanyamaza.
But together with that, I said I won't be quiet.
Tuliendelea na msichana wangu hapa na familia yangu, tukaanza kumuongelesha, tukaanza kumtia moyo, tukamfunza kuhusu msamaha.
We continued with my daughter, with my family. We started talking to him. We started encouraging him. We taught him about forgiveness.
Tukamwambia baba alienda,
We told him, God, Dad went.
wewe ulibaki.
You stayed.
Wakati Mungu anakuangalia wewe.
Now God is looking unto you.
Kutokumfuata kwako Mungu, kutokumtumikia Mungu tena, kuchukua uamuzi wa kumwacha Mungu, hautarudisha uhai wa baba.
You not following God. You not serving God. You taking a decision not to follow God is not going to return your father.
Unaendelea kutesa maisha yako.
It's only going to Make your life difficult.
Ni vizuri mrudie Mungu.
It's good for you to come back to God.
Wasamee wote ambao waliotenda kile kitendo.
Forgive everybody that did that.
Mwachie Mungu maisha yako.
Leave God your life.
Yeye atajua kile atafanya na wale ambao waliua baba yako.
He will know what to do to those people that killed your father.
Tuliendelea kumuongelesha.
We continue talking to him.
Tuliendelea kumuongelesha.
We continue talking to him.
Tuliendelea kumuongelesha.
We continue talking to him.
Siku moja alikuja.
One day, he came.
Ilikuwa Saturday.
It was Saturday.
Akakuja ameshanyoa nywele.
He had shaved his hair. We were surprised.
Tukashangaa. Tukamwambia unanyoa hiyo nywele?
We said, you shaved this hair?
Ilikuwa refu.
It was so long.
Alikuwa amenyoa kabisa.
He had shaved completely.
Akasema, mama, nimesikia yale maneno mliniongelesha, imegusa moyo wangu.
He said, Mom, I've heard all the words you told me. He has touched my heart.
Naamua kumfuata Mungu.
I have decided to follow God.
Mniombee.
Pray for me. We prayed for him.
Tukamwombea, akaendelea kuja kanisani, tukaendelea kwenda kanisani, na saa hii ambayo ninawaongelesha ni mtumishi wa Mungu.
He continued coming to church. He continued going to church. And now that I'm talking to you, he's a servant of God.
Najua saa hii mahali hapo yuko nafuata ushuhuda huu,
I know where he is, he's listening to this testimony.
anafurahi sana.
He's very happy.
Ni mtumishi wa Mungu, anafanya uinjilisti, anawatia watu moyo, anasaidia wale hawawezi, anatia watu moyo wale wako chini, na anawasaidia kufanya kazi ya Mungu.
He's a servant of God. He does evangelism. He encourages people. He helps those that are not able to. He encouraged those that are down. And he helped to serve in the ministry.
Kwa hivyo mpendwa, ni jukumu letu.
It's our duty.
Uamuzi ambao utauchukua leo utasaidia jirani.
The decision you make today is going to help your neighbor.
Uamuzi ambao utauchukua leo utasaidia jamii yako.
The decision you make is going to help your family.
Uamuzi ambao utauchukua leo utasaidia wale watu ambao wanafanya nao kazi.
The decision you make is going to help those people that you work with.
Kwa hivyo naomba tusimame.
I would like us to stand up.
Naomba kila mmoja aweze kusimama, uweze kutafakari.
I want everybody to stand up. Let us meditate.
Tangu ulimpokea Mungu,
Since you received God,
umeongelesha watu wangapi kuhusu Mungu?
how many people have you told about God?
Watu wangapi ambao umetolea ushuhuda kuhusu Mungu?
How many people have you testified about God?
Watu wangapi ambao umewashuhudia matendo makuu ya Mungu?
How many people have you told them the good deed of God?
Nataka uweze kutafakari.
I want us to meditate as we continue to sing this song.
Tunapoendelea kuimba huu wimbo, nataka uweze kutafakari.
I want us to meditate.
Mwambie Mungu akusaidie ukaweze kusaidia wengine.
Tell God to help you so you may help others.
Mwambie Mungu akusaidie ukaweze kusaidia wale ambao wamevunjika moyo.
Tell God to help you so that you can help those that are heartbroken.
Mwambie Mungu akusaidie ukasaidie wale ambao hawana uamuzi wa maisha yao
Tell God to help so that you can help those that don't have a decision onto their life about serving God.
kuhusu kumtumikia Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya Yale hatuwezi, wewe unaweza. Yale hatuwezi kufanya, wewe utafanya. Baba, jitukuze katika maisha ya ndugu anayenisikiliza. Baba, jitukuze katika maisha ya huyo dada anayenisikiliza. Baba, jitukuze katika maisha ya hiyo jamii Bwana, wakakujue wewe na kukufuata wewe Mungu wetu. Asante, maana utatenda, Mungu wetu.
Kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi,
Fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Fanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Mfalme mwema mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Baba ukaweze kutusaidia. Asante kwa ajili ya neno lako Baba, tumelisikia, tumelipokea. Tupe neema Baba ya kulifanyia kazi. Naacha watu wako mikononi mwako. Wacha uamuzi wa kila mmoja aliye mahali hapa Bwana, ukaweze kusaidia wale ambao hawajakujua. Wacha uamuzi wa kila mmoja anayesikiliza neno hili Bwana, ukaweze kusaidia wapendwa na majirani ambao tunaishi na wao. Wacha uamuzi ambao utakao ushuhudi uchukua siku ya leo, ukasaidia wapendwa ambao tunafanya na wao kazi. Baba, kumbuka wale ambao hawajaokoka, wale ambao hawajapeana maisha yao kwako. Baba, tunaomba ukawaokoe, waliofungwa ukawafungue, waliofungwa na mila na desturi ukawafungue, walio wagonjwa Baba ukawaponye, walio katika confusion ya maisha Baba ukawasaidie, walio chini ukawainue, waliokata tamaa ya maisha Baba ukawarejeshe tumaini. Asante kwa watumishi wako Bwana ambao wanakuabudu duniani kote, mikononi mwako na wainua Bwana, zidi kuwatia nguvu na kuwasaidia kuendelea mbele kulitangaza Injili bila kuchoka. Asante kwa wafungwa gerezani Baba, wakumbuke ukaweze kuwafungulia milango. Walio wagonjwa, Jehova Rafa, tenda kazi Baba. Kumbuka wajane Baba, kumbuka yatima Baba, kumbuka dizebo Baba, kumbuka watasa, kumbuka Baba wanaooa na kuolewa, kumbuka Baba wasio na kazi. Kila mmoja na hitaji lake Bwana, wewe ndiye jibu ya maombi yetu. Asante kwa kutusaidia Baba kuanza pamoja na wewe na kufika wakati huu pamoja na wewe. Kumbuka mtumishi wako mahali alipo Baba, tunamfunika na damu ya Yesu Kristo. Wingu la baraka likamfunike, wingu la moto likamuongoze. Tunaomba protection juu ya maisha yake. Asante kwa wapendwa wote wa Christ of Compassion, wote ambao hawakuwezeshwa kufika siku ya leo, mahali pote wanapatikana Baba, tunaomba ulinzi juu ya maisha yao. Asante kwa wote waliofika Bwana, kutana na hitaji ya kila mmoja, kutana na kilio cha kila mmoja, kutana na ombi ya kila mmoja. Tunawafunika wote na damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana, tunapoenda kutawanyika, tawanyika na kila mmoja. Wiki ikawa ya baraka, wiki ikawa ya ushindi kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya wapendwa wanaotusikiliza online. Baba, zidi kuwatendea mema. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu na tunasema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba pamoja na kuamini. Amen.